Habari zenu. Leo nataka kuzungumza kuhusu hernia. Wajua, mwezi uliopita, huu mwezi uliokwisha June, ilikuwa ni mwezi ambao duniani watu wazungumza kuhusu huu ugonjwa waitwa hernia. Lakini mimi sikuweza kufanya video yake kwa sababu ilikuwa namalizana na zile video za surgery na mambo ya kupotezwa fahamu. Sasa ndo nasema nifanye leo. Sasa hernia ni kitu gani? Mimi nitazungumza kuhusu hernia za tumbo. Hernia, kwanza hivi viungo vya tumbo vilioko kwenye tumbo, tuseme kuna maini, kuna figo, kuna matumbo, zote ziko ndani ya tumbo, ambao kuna ngozi, kisha kuna nyama, kisha kuna vitu vingine vya kufinika kwa ndani. Sasa hernia ni kama moja katika hivi viungo ambavyo viko ndani vatokelezea nje. Havitokelezei nje ukaviona, lakini yani kwenye tumbo utaona mtu umefura. Ndio yaitwa hernia. Sasa hiyo hernia mtu akiwa nayo ataona kuwa ana mahali wafura, na sana ya fura kama akikohoa ama akijikaza hivi, ama tuseme watu wengine akisimama tu ya fura. Alafu akija akilala ama akitulia yarudi wenyewe, ama ye mwenyewe aweza akaisukuma akairudisha ndani. Na sana sana hizi hernia ziko kwenye tumbo kwa huku kwa chini, upande wa kushoto na kulia. Na zatokea kwa wanaume na wanawake, lakini zaidi sana huwa ni wanaume. Sasa shida yake nini? Sana kwanza kiungo ambacho chaingia ni matumbo. Sasa shida ya hii hernia, yale matumbo yakitokelezea hivyo, ni kuwa ikikosa kurudi ndani, yani ikishika kule ndani ya kwenye ile hernia, ikiwa ishatoka na isirudi tena, yaweza ikafungana yale matumbo, na ikifungana sasa vitu itakuwa havipiti. Na vitu kama havipiti, mtu ataanza tumbo litafura, atakuwa hawezi kupata choo, wala na atakuwa yuwatapika, na kisha yale matumbo yaweza ikafa pale ndani, na huwa ni yani complication kubwa sana. Sasa ukienda hospitali kwa daktari, sana hizi hernia hazina dawa ya kutibiwa ila ni operesheni. Hakuna dawa utasema utakula ili ipotee. Manake shida ya hii hernia ni kuwa hili tumbo hapa kwenye ngozi na nyama ni zimekuwa hazina nguvu. Kwa sababu zimekosa nguvu, ndio hivyo vitu vya ndani vikaweza kutokelezea. Sasa ukija kwa daktari na ni mpasuaji, sana sana utaambiwa ni lazima ufanye operesheni. Kwa sababu ukiiwata ima itatokea yale mambo ya matumbo kufungana kisha kufa, ama itaendelea kuwa kubwa. Kuna watu wengine za wakubwa sana na zawaletea shida sana. Sasa kuna watu wengine hawatofanyiwa operesheni. Tuseme kama ni mtu ana maradhi mengine, ana maradhi ya moyo, yani ni mtu hawezi kutukua ile mambo ya kupotezwa fahamu. Manake utafanya operesheni utapotezwa fahamu. Sasa kama hutoweza, basi huwa hatukufanyi operesheni. Lakini kama kuntokea complication ndo huwa yabidi tena. Operesheni ni lazima ifanywe. Sasa operesheni hiyo yafanywa vipi? Kama nilivyosema, sababu ya hii ni hernia ni kuwa zile nyama za ndani hazina nguvu. Sasa kuitibu ni kuzitia nguvu. Namna ya kutia nguvu Ni ima tukifanya operesheni tuzishone pamoja zile pale mahali palipofanya kama kufunguka, tupashone tupafunge. Ama kuna kitu kingine chaitwa mesh. Hiyo mesh ni kama neti. Neti hii ni ya mbu, imfanana na neti. Huwa twaikata hivi kidogo, alafu twaiweka kwa ndani, ili kisha wakati wa kupoa yashika vizuri, alafu yale matumbo haitokelezei tena. Na hizo operesheni zafanywa kwa ndia moja katika mbili. Ndia ya kwanza yaitwa open, yani utakatwa kama kawaida. Utakatwa, utafungua, tutaweka hiyo mesh, alafu tutarudi tutafunga tena. Lakini kuna aina nyingine ambayo pengine mshasikia yaitwa laparoscopy, yani kwa kamera. Sasa huwa wakatwa kidogo tu karibu na kitovu, kisha na kwingine wakatwa kidogo kidogo tu, kisha pale kwenye kitovu yaingizwa kamera. Tuangalia kwa ndani, huku tukiangalia kwenye TV, kwenye kama TV. Alafu na vile vifaa vya kufanya hiyo operesheni vaingia kwenye hizo tundu nyingine, kisha operesheni yafanywa hivyo. Sasa we ukiamka hutokuwa na kidonda kikubwa, vidonda vitakuwa vidogo vidogo. Sasa kama ni we ni mtu umepatikana na hii hernia, ukenda kwa daktari wako atakuelezea kila kitu, namna atakavyofanya hiyo operesheni na ile namna ambayo ya kufaa wewe. Natumai mmefaidika. Asanteni kwa kuniangalia na mubaki na afya njema.